Ndani ya miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, wakazi wa kata ya Misunkumilo, eneo la Edeni, Mtaa wa Mtemi Beda, Manispaa ya Mpanda, wamenufaika na mradi wa maji wa shilingi milioni 45,743,686, mradi uliokamilika mwezi Machi mwaka 2024. Hapo awali adha ya maji ilikuwa kubwa sana kama wenyeji hawa wanavyoeleza.
Tulikuwa tunahangaika na maji, tunajitisha ndoo kichwani kutoka huko bondeni, tunapata maji machafu. Tunashukuru sasa hivi tumepata huduma kwa wakati, tumeletewa maji masafi.
Tunamshukuru mama yetu Samia, rais wa nchi yetu ya Tanzania, kutujali, kutuletea mradi wa maji. Kwa muda mrefu tulihangaika sana na changamoto ya maji. Tulikuwa tunaenda kuchota maji mabondeni, wenye maeneo wanatuuzia kwa pesa. Tulihangaika sana, lakini kuanzia mwezi wa tatu walipotuletea mradi huu wa maji, tunanufaika sana na mradi huu, tunapata maji kwa wakati.
Kwa kweli pale nilipohamia nilikuta changamoto ya maji. Ilikuwa tunafuata maji bondeni, unachelewa kurudi, lakini sasa hizi tunaishi kwa amani, maji tunakunywa masafi salama, ya kusema tunakuwa tunajidaia. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mama Samia, sana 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 kwa kutuletea huduma ya maji.
Serikali ya awamu ya sita imeendelea kutatua changamoto ya maji kwa wakazi wa mkoa wa Katavi na viunga vyake.
Kabla ya huduma hii ya maji, akina mama walikuwa wakibeba maji kichwani kutoka mbali. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huduma hii ya maji kwa kumtua mama ndoo kichwani.
Kwa kweli kuhusiana na maji, wanamama tumeteseka sana, mara tunayafuata huko maporini, huko mbugani, mbali na miji yetu. Kwa hili tunampongeza sana, aendelee tena kutufikiria vizuri, kutuongezea tena miradi mingine.
Hii ndiyo serikali ya Mama Samia. Hakika mama yuko kazini.